Kutoka wilayani Mufindi, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Selekwa amewataka watumishi kufuata sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yao, na kwamba mtumishi yeyote atakayebainika kutoa huduma kwa wananchi kwa kufuata matabaka hatavumiliwa. Dr. Linda ametoa rai hiyo wakati wa kujadili rasimu ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023-2024 kwenye kamati ya ushauri ya wilaya ya DCC katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi, na kuwataka watumishi hao kuwahudumia wananchi bila kuangalia matabaka, kwani atakayekiuka miongozo ya kiutumishi hatavumiliwa.
Kila mmoja awe responsible katika eneo lake, afanye majukumu yake kwa wakati. Malalamiko tunayopokea kwa wananchi, kuna watu kwa mfano mahospitali, watu wanawatreat watu kutokana na matabaka. Kuna mwingine akifika anapewa huduma nzuri, kuna mwingine akifika kwa sababu amefika kwa miguu basi anapata huduma tofauti. Hilo niwaambie kwamba tutaanza na nyinyi.
Aidha, Dr. Linda ameonya pia watumishi wanaotumia vibaya muda wa kazi kwa kufanya shughuli zao zingine, huku akiwakumbusha kufuata muda wa kufika kazini na kuhakikisha kila mtumishi anatekeleza majukumu yake ipasavyo.
Ratiba zetu za kuja ofisini saa 3, saa 2, nafika unasaini kitabu, unaenda kunywa chai, unarudi tena saa nyingine moja unaenda kula lunch, unarudi unabeba mikoba yako unarudi nyumbani. Ni waase tu ndugu zangu kwamba mtusaidie, wakuu wa idara najua mpo hapa, naomba mtusaidie huko kwenye idara zenu. Kwa kweli tutawajibishana ikibidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi Mheshimiwa Festo Mgina amesema halmashauri hiyo imepitisha kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 800 na kwamba fedha hizo zitaenda kutatua changamoto za wananchi, huku akieleza mpango mkakati wa kuhakikisha wanafikia malengo waliojiwekea.
Tumepitisha bilioni 7 na milioni 800 kama mapato yetu ya ndani ambayo tutayakusanya kwenye halmashauri ya wilaya Mufindi. Na bajeti hii ninapojaribu kuitazama namna ambavyo wana Mufindi wanaweza kunufaika nayo ni yale maeneo ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo, na sisi kama halmashauri tumepokea maelekezo hayo. Tulichokipanga ni kuwa timu moja katika kukusanya mapato, wote wanasiasa na watendaji tutengeneze ushirikiano wa karibu kuhakikisha tunakusanya mapato.
Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.